Wa sahla wa marhaban bik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipenzi mtazamaji wa Africa TV2, karibu katika matangazo ya moja kwa moja, ikiwa leo ni siku nzuri, Alhamis ni siku ambayo walillahi alhamdu Allah tabaraka wa taala ametupa tena nafasi ya mimi pamoja na wewe ambaye unatutazama hivi sasa kuweza kukutana tena katika kilinge chetu hiki ambacho tunazungumzia mustakabali mzima wa maisha yetu. Wapo wanafalsafa walisema ukikosea kuoa ama kuolewa umekosea maisha. Maisha ni kupenda, ukikosea kupenda umekosea maisha. Kwa kuzingatia hilo, ndio maana leo Alhamis tunakuletea moja kati ya mada bora, mada nzuri kweli kweli, ambayo tumeipa anwani inayosema kupenda si udhaifu,
Naam,
Na anayetuongoza ni shekhe kijana miongoni mwa mashekhe ambao wanavurugu kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, Sheikh Ahmed Mkandauma, lakini wengi tunapenda kumuita Kandauma. Shekhe, karibu sana Africa TV.
asante sana.
Nimefurahi kwa wiki nyingine kuwa na wewe.
Alhamdulillah,
Walillahi alhamdu, Allah ametukutanisha tena.
hakika.
Awali ya yote nikupe nafasi uweze kuwasalimia vipenzi vyako ambao wanakutazama, kisha nianze kukupeleka moja kwa moja katika yale ambayo ametukutanisha hapa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal manni wal kibriya, wassalatu wassalamu ala nabiyi almukhtar sayyidina Muhammad Abul Qasim, salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Alhamdulillah, niwasalimie na niwakaribishe tuwe pamoja insha Allah.
Shukrani sana kwa mukaddima mzuri huo, na bila shaka salamu hiyo mtazamaji umeitikia, na kwa kufanya hivyo unaniruhusu mimi sasa moja kwa moja tuanze kujikita katika lile ambalo limetuleta leo. Tunazungumzia swala zima la kupenda. Wengi asilimia kubwa tunaona kupenda ni udhaifu, lakini Sheikh Ahmed anatuambia kupenda si udhaifu, ni ibada. Kwa namna gani, imekaaje? Ni kuombe tu uambatane nasi kuanzia sasa mpaka pale ambapo tutakupa fursa kuweza kupiga simu, kisha tutakuaga kutoka hapa kwetu. Lakini kwa sasa hebu tuitazame Sheikh Ahmad hii dhana nzima ya kupenda, mapenzi, mawada. Mapenzi kwa mujibu wa Uislamu ni nini? Yaani Uislamu mapenzi tunautazama vipi? Tunavyosema mapenzi katika dini yetu, mapenzi ni nini? Karibu tuanzie hapo alafu tuendelee Sheikh.
Ama kwa hakika katika kitu ambacho kimsingi ni kitu kikubwa sana, hakuna jambo kubwa sana kama kupenda. Na mapenzi yamegawanyika katika takribani kama sampuli 3 mpaka sampuli 4 kwa vile ambavyo wanaochuoni walivyoyafahamu na kuyaelekeza, na wana nasi ya dalili za Qur'ani, lakini pia na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Kitu chochote ambacho unachokiwaza na kukifikiri, manake katika fikra ya mtazamo uliokuwa sahihi kuhusiana na kupenda. Leo hii kule kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la wajibu, ni jambo la lazima kwetu sisi. Lazima tumpende Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Lakini pia kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo la wajibu, ni jambo la lazima kwetu sisi.
sallallahu alaihi wasallam.
Ni kitu kikubwa katika vitu vikubwa sana ambavyo daraja yake Mwenyezi Mungu ameweka katika makamu makubwa sana. Katika surati Maryam kule Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyaita udda, ni mapenzi ya juu kabisa, mapenzi makubwa sana haya. Ni mapenzi kati ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah anatuambia qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa tunampenda Allah manake tumfuate mtume.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Manake kumpenda mtume manake sallallahu alaihi wasallam, manake ndio kumpenda nani? Allah tabaraka wa taala.
Allah tabaraka wa taala. Naam.
Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ahabbani kana ma'i fil janna, mwenye kunipenda mimi atakuwa nami peponi.
Allahumma tujalie tu sisi mikononi.
Mungu atujalie tu ni watu wenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma Allah sallallahu alaihi
Manake unayaona haya mapenzi haya, kuna mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuna mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini bila kuwaacha na kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Manake tuna haki ya kuwapenda, ndio watu waliokuwa bora katika watu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni masahaba zake. Manake hawa ni watu wake wa karibu, Lakini pia kupenda ali zake Mtume na katika jambo kubwa sana, katika mapenzi makubwa sana. Alafu kuna mapenzi sasa ni mapenzi kati ya mu'min na mu'min. Yale mawada yale ni mapenzi kati ya mu'min na mu'min. Inawezekana katika kufikiri vizuri na kuitazama vizuri Qur'ani, mu'min kama mu'min na mwenzie wakifika daraja hii katika mapenzi ambayo ni mapenzi makubwa kupita maelezo. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakumbuka katika maelekezo amesema na kutuhusia tupendane, tahabu, manake tupendane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani mu'min na mu'min tuna haki ya kufanya nini?
Ya kupenda.
Ya kupendana. Manake yani katika mapenzi, ukimpenda mu'min mwenzio hutomuonea choyo, hutomuonea kere, lakini pia wala hutokuwa na tabu naye katika maisha ya kipindi ambapo umefanikiwa, hutokuwa na kinyongo, hutokuwa na shonde kutokana na yale mapenzi.
Kutokana na yale mapenzi.
Na haya waliyaonyesha masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tayeb. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini walionyesha? Kwa sababu wao katika mapenzi, ukitazama Muhajirina na Ansar, imefikia wakati mmoja katika sahaba ambaye yeye ni sahaba wa Kiansar, ndugu yake kutoka Muhajirin ambaye ni Abdurrahman ibn Auf, anamwambia ndugu yangu, wewe umeingia Madina hapa ni mgeni, sasa na wake hawa wawili, katika wake wawili hawa utamwangalia yoyote ambaye utakayempenda.
Wawili.
Ukimpenda tu kuniambia huyu mimi nampa talaka, eda yake ikiisha hicho chuma utachukua wewe.
Chukua wewe, mimi nakuachia.
Brother, hayo ni mapenzi.
Chukua.
Mke shekhe, mke wa ndoa kabisa, anamwambia mimi ukisema wewe katika huyu hapa bwana, mimi nimempenda huyu, mke mdogo nimempenda, au mkubwa mimi ndio nimempenda, mimi nampa talaka, akimaliza eda yake utamuoa wewe. Yani haya ni mapenzi makubwa sana yaliyopitiliza kupita maelezo.
Mapenzi yalopitiliza.
Lakini pia mna mali yangu hii hapa brother, na mashamba yangu, wewe utachukua shamba moja. Yule brother akamwambia, ah, brother, najua mapenzi yako ni mapenzi makubwa, lakini mimi nionyeshe soko liko wapi. Achilia hao, lakini achilia wakina Sayyidina Abubakar Siddiq, wakina Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wakina Sayyidina Uthman ibn Affan, wakina Sayyidina Ali. Hebu tazama leo sahaba anamwambia mwenzie, bwana, binti yangu muoe, mstiri. Ona mwanangu mstiri, muoe.
Mwanangu huyu.
Na mpaka Omar alipomwambia Abubakar mstiri Hafsa, alipokuwa Sayyidina Umar anakutana na Abubakar, anamwambia bwana, Hafsa yuko nyumbani pale anakaa kaa tu, vipi mbona umtazami Abubakar na wewe upo, yani mbona kama unamkataa, yani umuelewi?
Na wewe upo.
Kumbe Abubakar ana hikma, kwa sababu Abubakar ni mtu mwenye hikma sana. Alishamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamzungumzia Hafsa, akaona inawezekana Mtume kamuelewa Hafsa, ngoja nitulie.
Sallallahu
Mpaka aliposikia Mtume kashamposa na Mtume kamuoa, akaambia Omar, unajua kwa nini sikukujibu? Kwa sababu nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza kuhusiana na Hafsa.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa Allah.
Ala, lakini mtu kapenda mwenzie kwamba haya ni mapenzi ya kuonyesha kwamba unampendelea mwenzio kheri, na ndiyo mapenzi ya mu'min. Sasa kuna mapenzi sasa ya Muislamu na Muislamu, yani unampenda Muislamu mwenzio, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza na kutufahamisha, maanake ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, maanake wapendelee watu kile ambacho unafanya nini, maanake Muislamu mwenzio mpendelee jambo la kheri.
Linafsika, naam. Unachokipenda.
Lakini mapenzi ya Muislamu kumpenda Muislamu mwenzio ni jambo zuri katika mambo mazuri. Sasa tukija kwenye uwanda wetu ambao suala zima la mapenzi hapa ya mke na mume, mawadda, Mungu kayataja mawadda, hapo ndo kuna shughuli she, na kama shughuli yote iko hapo, na kama shughuli ukienda kukiwa hakuna wali she, unakuwa mtihani mzito.
Hapo ndo kuna shughuli ya.
Yani hatuwezi tukaenda kwenye shughuli she, kuna walima, kuna maulid, kuna nini she, tukapiga ugali she, watu watakao ufinye pale, kuna mchele, watu ndo alhamdulillah, ndo mambo yanakuwa mazuri.
Na haiwezi kuwa.
Sasa yote kwa yote, mapenzi haya ya mume na mke haya mawadda haya ni jambo kubwa katika jambo kubwa sana, na asikwambie mtu hakuna udhaifu katika kumpenda ule ambaye ana thamani katika maisha yako, awe mume awe mke, ni mtu ambaye umempa nafasi ya kipekee, maanake huyu una haki ya kumpenda kweli kweli. Na ndio maana Mungu kwa ufundi wake kasema wa min ayatihi, yani ni katika alama na dalili za uwepo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake Mungu kalifanya jambo la ndoa kuwa ni jambo linahitaji mapenzi, maanake kule kupendana ndiyo maisha yenyewe ya ndoa.
Tayeb.
Haiwezekani leo hii ndugu yangu Ayubu, yani ukawa umpendi ule ambaye anakutengenezea mambo yakawa mazuri, yani utakuwa ni mtu dhalili kwelikweli.
Mm. Mm.
Yani hata kama waache waseme ah, dhaifu bwana ameshikika, sawa, niache kuwa mimi nimeshikika.
Mm. Na hilo kakaangu, nadhani ndio changamoto kubwa tuliokuwa nayo, hususan wanaume. Mwanaume ukimpenda sana mkeo, kuna majina utaitwa mume bwege, utaitwa bushoke, utaitwa umepewa limbwata, utaambiwa umerogwa, kila aina ya maneno mabaya, kana kwamba una haki ya kumpenda mke wako. Hii ndio changamoto kubwa ambayo ipo mpaka wanaume hatuonyeshi yale mapenzi ya dhati. Kuna baadhi ya wanaume hawaonyeshi mapenzi ya kweli kwa wake zao kwa kuogopa hilo.
Basi hao watakuwa wamefeli na wameiacha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwamba wa miamba huyo Rasulullah, yeye mwenyewe alionyesha na kudhihirisha mapenzi kwa wale ambao wanaopenda.
Sallallahu.
Mtume alidhihirisha mapenzi alipokuwa na Mama Khadija. Mapenzi aliyokuwa Mtume anampenda Mama Khadija alikuwa ni mapenzi ya kupita, ya kupitiliza, asikwambie mtu. Na hiyo ilionyesha masahaba siku ambayo wameikomboa Makka. Mtume aliporudi ya kufika sehemu yoyote, alikwenda kwanza katika kaburi la Mama Khadija, akawaambia nijengeni kibanda hapa kwanza nikae. Akawaambia huu ushindi wote ni kwa sababu ya huyu, alinipenda na mimi nikampenda. Kwa maana yake huyu kwanza alinipenda akanipa mali yake, alinipa mapenzi makubwa, ndio leo tumepata ushindi. Kwa hiyo huyu ana nafasi kubwa sana. Umeona hayo mapenzi, maana anayadhihirisha kwamba mimi nampenda.
Anadhihirisha mbele za watu.
Siku miongoni katika siku Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita na Mama Aisha, lile kaburi wakati anaeleza ni kaburi la Mama Khadija. Aisha aliposikia, unajua maneno tena ya wanawake, alikuwa mzee na nini, umempenda mwanamke mwenye miaka 40 na nani, maneno ya wanawake, lugha ile
Maneno ya wanawake. Lugha ya na kuelewa.
ya kama kumdogosha. Mimi umenioa nikiwa mwali, mie bikra, au unamuoa wewe mtu mzima na nini. Wakati mwingine unaweza ukaambiwa ukimwoa mwanamke alikuzidi umri, kuna lugha fulani unakuwa unapewa.
Sio nzuri.
Watoto 2000 wanakupa maneno ya kishujaa. Wakati watoto 2000 sasa hivi wao wamevuka hata hiyo mipaka, wamekuwa ni balaa zaidi kupita hata maelezo. Sasa wakati anamueleza lugha hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakumwacha, akamwambia Khadija ni hatari, Khadija daraja yake ni nyingine, Khadija nimempenda kweli kweli na alinipenda kweli.
Anamwambia.
Anamwambia moja kwa moja kwamba Khadija, usiseme kuhusiana na Khadija. Khadija ana habari kubwa, Khadija daraja yake kubwa, mapenzi yake ni makubwa. Asikwambie mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam chozi lilimtoka katika amul huzni, mwaka wa huzuni, Mtume kafiwa na Mama Khadija mkewe, chozi lilimtoka. Na asikwambie mtu Ayubu, ndugu yangu, unaweza ukafiliwa na baba na mama ukalia, lakini akifa mke au mume, we
Wanasema hivyo wao ambao wamesha experience hiyo kwamba kifo cha mke na mume ni kikubwa.
msiba mzito, msiba mzito ni wa mke au mume, hatari Sheikh. Kwa sababu hata mama au baba na baba alikuwa na mkewe na mama naye baba ndio mumewe. Kwa hiyo wewe utakapompata wako ndio mke wako, maanake lile chozi, huzuni inakuwa kubwa, sababu ulikuwa unapumzika naye ndo anakujua. Kwa hiyo anapokufa unaenda kuangalia kile kitanda, do bwana, huyu mtu ndo nilikuwa nalala naye hapa, leo hayupo, nalala peke yangu. Usisikie usiku huo wa kulala peke yako, bibia hayupo.
Mtihani mzito.
Usiku unakuwa mkubwa sana. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama mwaka huo ulikuwa ni wa huzuni kubwa sana. Mtume alipata huzuni, pigo kubwa sana la kuumia katika nafsi, kwa sababu mapenzi aliyaonyesha na yakadhihiri kwa Mama Khadija. Baada ya hapo pia Mtume alidhihirisha mapenzi kwa Mama Aisha. Aisha aliyepata mapenzi, ilifikia wakati Mtume anawaambia mpaka wake zake wengine, jamani, wakati wa mwishoni Mtume anamwambia ngoja nikaugulie kwa Aisha. Maanake na Mtume alikuwa akilala kwenye mapaja kwa Aisha kuonyesha kwamba mimi huyu mtu naye pia anadeka.
Anadeka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anadeka. Kudeka sio ujinga. Kudeka sio ushamba. Lazima kuna wakati mwingine udeke, na wakati mwingine wake anatakiwa atudekeze. Sio wakati mwingine tu yani umekuwa mkali mkali, mke mdekeze mumeo. Ushatoka ushavurugwa, akili haipo. Ukirudi nyumbani wewe bibie weka mapaja tena mtu ndo alale pale, atulie ajione da bwana mwanana. Ndio Mtume swalla salam alikuwa na Mama Aisha hivyo. Aisha akimwona tu Mtume anaweka mapaja, Mtume kalala pale, anatulia vizuri kabisa, nafsi yake iko burudani.
Baada ya mishughuliko ya kutwa nzima, heka heka, ukirudi nyumbani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamkuta mama yetu kanyosha.
Hawa miguu anaweka pale, Mtume anatuliza kichwa chake, Anakunwa kunwa ndevu kidogo, anachana chana nywele, vipi bwana Yesu?
Mm.
Una nini bwana? Unapozwa, akili yote itatulia.
Mm. Sasa dunia yetu ya sasa, Sheikh Kandauma, alhamdulillah, Allah kuhifadhi. Dunia yetu ya sasa ukifanya hivyo, kwanza utaonekana unajishaua.
Allahumma amin kwa sote. Ndio.
Mbili, kuna neno natumika, wanao malimbukeni wa mapenzi, yani limbukeni. Wengine watasema vina muda, basi vina muda, hao ni malimbukeni. Yani unaona hivyo, kudeka, kulala kwenye mapaja, inafika kipindi mpaka mke na mume hata kushikana mikono barabarani wanaona haya, kutokana na hizo wanajishaua, mnajisikia malimbukeni na vitu kama hivyo.
Basi hao hawajaifahamu dini ya Uislamu, hawajafahamu nafasi ya mapenzi. Shekhe, kupenda ni jambo la hatari. Udhaifu mkubwa wa kila mtu ni huo. Herufi zenyewe ni mbili tu, hubu, he na be.
Hubu.
Ewa, herufi zenyewe ni mbili tu, lakini dunia yote unayoiona leo hii imechafuka, imeharibika kwa sababu ya herufi mbili tu. Lakini dunia yote itatengenezeka kwa herufi hizo mbili tu.
Hubu.
Kuna watu wanauana, kuna watu wanadhulumiana, kuna watu kwa hizo herufi mbili tu.
Sahihi.
Lakini leo kudhihirisha kwa yule ambaye ni halali yako, kudhihirisha mapenzi kwamba unampenda si jambo baya, na wewe utakuwa ni mtu bora katika watu bora, kwa sababu utakuwa umemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna mtu bora kama Mtume, yani hakuna kiumbe bora kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yeye amedhihirisha hayo, na mpaka masahaba walikuwa wakimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja miongoni katika siku, Mtume yuko ndani, masahaba wako msikitini, wametoka kwenye ushindi, wanafurahi wakiwa wanacheza, wanamkuta Mtume kaegama kwa mama Aisha, anawatazama, anaonyesha kwamba huyu mtu mimi nampenda, kwamba nami mimi ndo nafsi yangu ndo nimetulia, ndo mara sio udhaifu shekhe, yani ni kuonyesha kwamba huyu mtu mimi nampenda.
Na sio udhaifu.
Kila mtu ana mtu wake alomshika, yani wewe kubali, huyu mimi amenishika, amenikamata, sawa, kubali.
Sahihi.
Na huyu naye pia aonyeshe, yani isije ikafikia mzani ukawa unacheza sehemu moja tu, mzani ucheze kote kote. Yani mwanamke aonyeshe kuwa anampenda mumewe na mume aonyeshe kuwa anampenda mkewe. Yani sio kwamba ukaonekana yule mshamba bwana, washamba wao, sio mshamba wewe. Ikiwa kama unaifahamu dini na kweli unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alidhihirisha hayo. Nikupe nukta miongoni katika nukta ya kulifahamu hilo la kuonyesha ya kuwa mapenzi ni kitu hatari kubwa sana. Lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingemkemea Mtume, maanake ingekuwa ni jambo la hatari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume wake zake wawili ambao ni mabinti Hafsa pamoja na Aisha, unajua vitimbi vya afu wote baba zao ni watu madoni, baba masinia, ni watu wenye majina mjini, baba wa mashujaa, makamanda, wanaheshimika, wakitajwa wanatajika,
Watu na nyadhifa zao wana heshima.
wenye mji wao, wenyewe wanasema wenye mji wao, wenye tauni yao. Sasa wale wanawekeana maneno kidogo na wakawa wanajuana, kila mmoja anajua sifa zake. Maana Aisha ilikuwa chumba chake anakiandaa uzuri, ndio maana Mtume alikuwa anakwenda, kwa sababu Mtume alikuwa ni mgonjwa wa maradhi ya uturi.
Kumbe tupo wengi tumerithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna yani leo mambo ya uturi ndani kuna vijiudi na nini, vitu vinanukia. Shekhe, huwezi kukaa chai mama shekhe, dakika mbili lisa ukae shekhe, mapema umetulia shekhe, wewe ni sami'na wa atana, unasikiliza kauli kwa sababu mambo yako mazuri.
Kwa Aisha alikuwa fundi sana idara hiyo.
Fundi shekhe, chumba cha mama Aisha shekhe ni hatari, kinanukia pwika pwika wakati wote. Kwa hiyo Mtume alikuwa akienda anatulia vizuri, hana tabu. Huyu Hafsa alikuwa fundi sana kwenye jiko.
Du,
Hafsa akipika chakula ni hatari, habari yake ni kubwa shekhe.
hatari.
Wakati mwingine haya mambo ya kuongeza mke zaidi ya mmoja kuna siri nyingi, hatutaki kuingia, lakini kuna asarani nyingi, kila mtu ana lake kwenye hayo.
Naam.
Sasa waka kidogo wakapishana pishana wanawake, Mtume akaemewa kwamba yale mapenzi akamefanya nini, yamemzidi. Mungu akaambia, ya ayuha nabii lima tuharrim ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardhata azwajik. Mungu alivyokuwa fundi, moja kwa moja anamkemea Mtume, tena kwa kumuita kwa nafasi yake na daraja yake. Vipi ya Rasul? Yani Allah anamwambia ya ayuha nabii, ewe mtukufu wa daraja, lima tuharrim ma ahalla Allahu lak, kwa nini unaharamisha kile ambacho Mungu amehalalisha kwako wewe? Tabtaghi mardhata azwajik, yani tu yani upate radhi na furaha za wakezo. Yani maana yake unataka kuharamisha kwa sababu tu mapenzi hapa. Yani hapa ni nini? Ni mapenzi yamemzidi. Ona mapenzi ya Mungu ndo anamkataza. Lau kama Mungu asingemkataza ingelikuwaje?
Ingekuwa hatari kubwa, ingekuwa hatari kubwa sana.
Ingekuwa hatari kubwa. Maana yake umeona mapenzi vile alivyo. Maana yake mapenzi kwa mke Na mume ni mapenzi yakizidi shekhe, kwanza ana raha shekhe. Shekhe, mke akikupenda na ukajua, na mwanamke shekhe akipenda ni hatari, na mume akipenda akadhihirisha, shekhe ni hatari kubwa sana. Yani moja ya jambo la kujiuliza katika maisha yetu, mimi na wewe tujiulize na wanaotutazama watujiulize, kama kweli anakupenda. Hata siku moja ashaenda kununua hata kanzu akasema da Shekhe Ndauma mume wangu, da nakuona wewe kwenye kila idara, na kuona bingwa sana wa kuvaa kanzu, ikaletwa kanzu pale she, unasema alhamdulillah.
Kwa hiyo Sheikh, kwa mantiki hiyo, afwan, kwa mantiki hiyo kwamba zawadi zina nafasi katika kudhihirisha mapenzi.
Sahan kabisa, hakika kabisa, ili uonyeshe kwamba huyu ninayempenda ni kupeleka ile zawadi. Na ndio maana nikwambie brother, moja ya hikma kubwa Ayubu, kule kutoa mzigo wa pesa shekhe, kutoa mahari kwa mwanaume shekhe, mojawapo ni kuonyesha hii ni zawadi. Manake nachukua hii zawadi, manake natoa mimi hela, sio jambo dogo, manake ni mapenzi makubwa. Unatoa shekhe milioni 5, unatoa shekhe milioni 3, milioni 2 au milioni 1, shekhe unasema hii ndio mahari, au mwingine kwa msafu, au mwingine kwa 500,000, vyovyote utakavyokuwa, seti ya ndani shekhe.
Au mwingine seti ya ndani.
Umependa kwa dhati, ndio maana unafanya nini? Unatoa, utajipiga shekhe.
Utajipiga hata kama huna.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika surati Nisa kule, fankihu ma taba lakum minan nisa, yani oweni kile ambacho wewe kinakuvutia. Kila mtu ana lake linamvutia, kila mtu ana lake linamvutia. Inawezekana mimi nikimuona mrefu shekhe ananivuruga, akiwa ana rangi ya mtume shekhe, mimi akili yangu shekhe niko radhi, yani niko radhi ya marudhia shekhe yani fadkhuluha bisalamin aminin, yani inakuwa kila mtu ana lake.
Na mimi usiniulize. Sheikh Kaloma, usije ukaniuliza mimi hapo. La ilaha illa Allah. Usije.
Lakini kuna mwingine akiona oh, mi bwana kwa nyashi, unanivuruga shekhe, mi mzigo, nikuona navuruga. Kila mtu ana lake shekhe.
Kuna mwingine macho, kuna mwingine vidole, S.
Kuna mwingine macho, ewa shekhe, kila mtu ana lake shekhe.
Sahihi.
Ndio maana fankihu ma taba lakum minan nisa. Na miongoni katika Mtume sala salam ameeleza katika sifa za mwanamke utakayekuwa naye shekhe, unapomtazama shekhe, nafsi yako unasikia raha shekhe, unasema kwa sababu umempenda shekhe, kwamba mimi nimekupenda wallahi.
Usikie raha.
Na wakati mwingine mimi ninawaambia watu na kusema hata hii tufanyie kazi sawa. Dini ni jambo la msingi sana katika vitu vya msingi sana. Yaani ukitafuta mke ambaye mwenye dini ni jambo kubwa sana, lakini huyu mwenye dini naye pia ili anoge sana kwako, awe na vile vitu vyako ambavyo wewe unavipenda, ndio utatulia na utastarehe.
Utatulia.
Sio, umenielewa hapo kwenye lugha hiyo?
Yaani maanake katika vile vipaumbele vyako viwemo navyo.
Hey, awe navyo na hiyo dini awe nayo.
Kama unampenda mwanamke mweusi, mtafute mweusi mwenye dini.
Ewa mwenye dini shekhe, kwamba mi black beauty nanivuruga, lakini pia awe na dini yake, ndio wewe maradhi yako anafanya nini, yanatulia shekhe.
Yanatulia.
Huwezi kuongeza mathna, utaisikia tu, huwezi kumuongezea shekhe. Lakini kawa mtu kanyoka na dini alafu wewe ndo maradhi yako shekhe, unatulia wewe ni sami'na wa ata'na tu.
Mtazamaji wa Africa TV2, kama ndo kwanza unajiunga nasi leo, kipindi ni kitabu kweli kweli. Tunazungumzia hapa masuala mazima ya kupenda, na Sheikh anatuambia kupenda sio udhaifu, ni ibada. Na kwa kutuonyesha hilo anatupa mifano ya kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa anaishi na wake zake.
Sallallahu alaihi wasallam,
Lakini pia ameanza kwa kutuelezea namna ya mapenzi yalivyogawanyika. Yalianza kugawanyika mapenzi ya kumpenda Allah tabaraka wa taala, ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ya kumpenda mwanadamu mwenzio, ya kumtakia kheri.
sallallahu alaihi wasallam.
Akatupa mifano hapa, wapo wema waliopita, mtu alitamani mkewe ampe mwenzie katika yale mahaba na mapenzi. Tujiulize mimi na wewe tuna mahaba hayo, lakini kwa kumalizia tukaingia katika bahari ambayo kila mtu anaipenda, maana yake tunazungumzia mawada sasa, kumpenda mke, kumpenda mume. Na shekhe hapa Kandauma amesisitiza, ameongea vizuri, amesema kila mtu ana maradhi yake. Akajitolea mfano yeye, mtu ikiwa basmati imenyooka ndefu pengine ndo anapagawa.
Do Allahu akbar.
Na wewe mtazamaji una vyako, mimi sisemi kwa sababu nipo kama mtangazaji. Twende mapumziko mafupi, tukirejea hapa tunaendelea mtazamaji. Somo zuri kweli kweli, hata mimi nasikia raha. Tutarejea, twende mapumziko mafupi. Mimi naitwa Ibu Mgema, hii ni Niashirie, usiondoke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya kheri yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika kheri kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zantel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran na asante wewe ambaye bado unaendelea kuitazama na kutuazima muda wako, kwa maana muda huu kuna mambo mengi, lakini umeamua kuichagua Africa TV2 ndiyo iwe kituo chako bora cha matangazo, na kwa kufanya hilo Allah atakulipa. Lakini pia tunaamini unakwenda kufaidika na hiki ambacho tunakizungumza hapa. Mimi naitwa Ibu Mgema, nikukaribishe kwa mara nyingine tena, ikiwa tunamalizia muda si mrefu sana utapata fursa na wewe ya kushiriki ukiwa una maoni unataka kuyatoa, lakini pia ukiwa una swali unataka kumuuliza shekhe, lakini pia kama unataka ushauri, Sheikh Kandauma pia yeye ni bingwa wa kutoa ushauri. Mimi nasema hivyo kwa sababu namfahamu, naishi naye, nakaa naye, nafahamu katika hilo. Fursa hiyo pia utaipata, lakini kwa sasa wacha tumalizie katika kupenda. Sasa shekhe, tumerejea huku kupenda huku shekhe, kuna watu wanapenda sasa kiasi kwamba hawasikii.
Ndio.
Ushai kusikia yule kaka anapenda haoni, haambiliki, asikiki, aambiliki, atazamiki.
Asikiki.
Kupenda huku napo ni sunna, yani kupenda kiasi kwamba shekhe, mimi nampenda mke wangu tu, yani mimi sisikii la muadhini wala la mnadi swala, yani mimi nampenda mke wangu, nampenda kiasi kwamba hata ukiniambia hii nyeusi na ni nyeusi, nakwambia hii nyeupe. Ni katika sunna ya kupenda.
Huyo naye pia anatakiwa alifahamu na alijua hilo. Ikiwa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuliza mtume katika mapenzi hayo, manake yasizidi yakachupa mipaka. Ndio maana akamwambia ya ayuha nabii lima tuharrim ma ahalla Allahu lak. Manake Mungu anayapunguza mapenzi hata kama unampenda mkeo, yani kwa kiasi, usije ukapenda sana, yani mume akapenda sana ikapitiliza mpaka ikafika wakati sasa ikawa ni athari kwake. Lakini pia hata mke naye pia asije akapenda sana ikafika wakati mpaka ikawa ni hatari kupita maelezo. Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika maelezo yake, katika hadithi yake anasema, ahbib habibaka hauna ma, mpende unayempenda lakini mpende kwa kiasi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Asa an yakuna baghidhaka yawman ma, inawezekana siku miongoni katika siku akaja kuwa adui yako huyo unayempenda.
Huyo unayempenda.
Wangapi leo wajiulize, kuna watu waliwapenda wameishi miaka 20, miaka 30, lakini walipokuja kukosana siku moja tu mke na mume huyu wakapelekana mahakamani, na leo hawataki hata kusalimiana, na inawezekana wameambia hata tusizikane kwa sababu ya mapenzi. Ulimpenda mtu kapitiliza, ukasema huyu namuamini kabisa, yani hata penda kwa kiasi. Lakini pia Mtume akaleta tahadhari tena, wa abghidh baghidhaka yawman ma, yani mchukie mtu lakini usimchukie kabisa, mchukie kwa kiasi.
Kwa kupitiliza.
Asa an yakuna habibaka yawman ma, inawezekana siku akaja kuwa ndio kipenzi chako. Kuna yule ambaye brother, inawezekana mtaani tu ulikuwa unamuona kwamba mke huyu nitakuja kuoa mimi, huyu mbona haendani na mimi, yani mwisho wa siku brother inakuja kutokea ndo anakuja kuwa mkeo ndani.
Wapo wengi shakutana nayo.
Kwa hiyo usimchukie mtu kama unamwanika usika.
Na ulikuwa unamwanika.
Wanasema wenyewe katika maneno, kisichokufaa leo kesho kitakusaidia. Yani leo yakinifai, Kesho brother kitakusaidia. Inawezekana huyu huyu leo unamuona dhalili, unamuona hafai, kesho kutwa shekhe akipigwa maji akakaa barabara, huyu shekhe anawaka, shekhe unasema ndio huyu.
Anawaka. Mm.
Wangapi shekhe ulimwacha kijijini, leo kaja mjini naye kajua kukoga vizuri, ukimwona unauliza ndio huyu, ndio huyu huyu shekhe, ukasema mimi naoa huyu, unamrudisha kule kule kijijini, unasema jamani, mimi nimekuja kwa wanakuja, si ndio huyu, au kabadilika. Kwa hiyo manake usije ukathubutu katika kupenda sana ikapita kiasi, yani penda kwa kiasi, na hata kama kuchukia basi kwa kiasi, isichupe mipaka, kwa sababu mapenzi makubwa kabisa ni kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini mwanadamu kama mwanadamu ni ana kitu chenye udhaifu, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wa khuliqal insanu dhaifa, kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu akiwa ana udhaifu, akiwa ana vijikasoro. Maanake huku katika kupenda kwako inawezekana kuna vile vitu ambavyo Ayubu, wewe huyu mtu ukimtazama anakuvuruga, sijui una siri gani, na sijui umeniingiza kwenye 18 kwamba huyu mrefu akiwa abyadh ukaniingiza hapo ikaonekana Sheikh Ndauma ndio maradhi yake, ahlan wa sahlan. Lakini itafika wakati huyu mtu inawezekana leo umemuoa akiwa mwari, akiwa binti, atabadilika baadaye, na wewe pia utakuja utabadilika. Maanake mtafika hali ya kuwa ni watu wazima. Je, kuna vitu vitakuwa vimepungua, asikupende tena? Maanake ndio maana hekima yake kupenda kwa kiasi, na hata kama kuchukia kwa kiasi.
Mm.
Yani maanake ajua kabisa kuna wakati inaweza ikafikia mapenzi kidogo yakawa yana shake shake, kuna wakati lazima mnatibuka kidogo, hali yao inakuwa kama wanadamu haieleweki, lakini ukirudi unatulia, mimi kumbe maanake kwenye mapenzi yangu nipo wakati kwa wakati.
Mm. Mm. Kama wanadamu. Mm.
Na ndio maana moja katika vitu ambavyo pia vinaongeza mawada katika maisha ya mume na mke ni pale ambapo umepata kijizawadi, peleka. Moja ya mwalimu wangu alikuwa ananiambia, ukienda nyumbani mwanangu, na kuhusiana na viumbe hawa viumbe hawa umekosa chochote basi hata pipi beba. Kuna mtu inawezekana mpaka leo yuko hapa anatutazama, ana umri wa miaka hata 30, hajawahi kuletewa hata pipi na mumewe.
Sahihi.
Na inawezekana kuna mume naye pia yuko hapa hapa anatutazama, baba da anakasirika, hajawahi kuletewa hata shati la kununuliwa, hata msuli akashindwa kuleta.
Hata msuli wa kuswalia siku ya Idi.
Manake kuleta zawadi kunaongeza mapenzi. Yaani unapompa zawadi mwenzio ndo yani unaonyesha kwamba mimi nakujali, mimi nakupambania. Na moja katika jambo gumu sana Ayubu, tukitoka hapa alafu ufike nyumbani chakula kimepikwa, alafu wewe ukasema oh, nimeshiba.
Nimeshiba. Au ugomvi wa ngumi huo.
Manake kwa sababu yani amekaa jikoni, amepambana, ameonyesha mapenzi ya kupika. Tena inawezekana siku hiyo kapika chakula unachokipenda, kajipinda kweli kweli, mtoto wa watu kahangaika kikili kikili, mwali wa watu kaweka vitu pale vimekaa na kusubiri bwana uje.
Wewe unarudi unasema
Wewe una nimeshiba. Kwanza hiyo angalia yake utakayoangaliwa, yani hilo jicho utakalokatwa ni kana kwamba Israeli kaja malakul maut kaja kutoa roho Sheikh. Manake kaghadhibika. Lakini Sheikh ukila kwa uturi kabisa anasema yes, hapa manake onyesha mapenzi. Na wewe kule kumpa zawadi manake onyesha yes. Na ndio maana Mungu anatuambia hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, yapi malipo ya wema isipokuwa ni wema.
ila al-ihsan.
Ikiwa Mwenyezi Mungu anatutaka si tutende wema, wewe ni nani manake usitende wema?
Mm.
Kule kutenda wema kwa mwenzio manake ni jambo zuri. Na hapa wanawake wakati mwingine wanakuwa wagumu wagumu, wako baadhi ya wake wagumu wagumu hata kuleta viji zawadi zawadi. Wakati mwingine na sisi hujue katika kule kupata tabu kutafuta kawarida min fadda shekhe, kutafuta hela shekhe afu kuitoa kwa ajili ya matumizi ya watu ni jambo gumu, lakini linahitaji ucha Mungu, ndio majukumu yetu.
Mm. So mchezo. Mm. So mchezo. Mm.
Yani mkishakuwa mwanaume, maana moja ya majukumu yako ni kusimamia majukumu ya familia yako, maana yake wewe uitendee haki zao. Miongoni katika haki, ukihitajika mchele, ukihitajika kodi, wewe utoe, maana yake toa pesa kwa ajili ya majukumu yako. Sasa wakati mwingine na sisi inawezekana mwanaume akawa nafsi yake naye pia anatamani mke wake kwenye moyo, mke wangu na mimi hata siku moja akanitoa hata out. Sio kila siku mume akutoe out, na unaambia leo twende sehemu fulani ukanywe juisi.
Na hela mwanamke tamu Sheikh.
Mke na shekhe asikwambie mtu, shekhe ya mwanamke, yani kama kavunja kikoba au ndo kashapata nayo kwenye mambo yake ya kheri na nini, akasema wangu leo na mimi twende sehemu fulani na wewe ukapate biriani kidogo, kama Ijumaa ya kesho, kama nini, yani anakuonyesha kwamba naye anakupenda.
Na hela mwanamke tamu. Mm. Mm. Mm.
Shekhe, hakuna raha. Kwanza niwaambie, mume huyo utakuwa umemteka.
Yaani mume huyo utakuwa umemteka tena utateleza. Hii nimetoa siri.
Unaanza kutoa kodi zetu Sheikh.
Nimetoa kodi ngumu sana.
Tutateseka sana.
Shekhe wakifanya hivyo wameumia. Yaani wametugaragara shekhe. Yaani hakuna chochote shekhe, mwanaume naye kapelekwa leo natolewa out. Natolewa out na mimi leo. Manake ana furaha, anaona da bwana kweli na mimi nathaminika, kweli na mimi napendwa. Yawa.
Shukran sana Sheikh. Mtazamaji, bila shaka na unafuatilia hiki ambacho kinaendelea hapa. Nisikunyime sana, nisikubane sana kwa dakika hizi takriban 10. Tuanze kupokea simu zenu sasa. Nadhani huko kumechangamka huko, Sheikh amewakilisha kundi la watu wengi sana leo. Wale ambao hawapeleki zawadi bila shaka wameambiwa umesikia, umeona, na sisi wanaume tutakuwa tumejifunza pia. Karibu tushiriki katika hili ambalo tunalijadili. Kumbuka mada hewani, kupenda si udhaifu, ni ibada, ndicho ambacho tunakizungumzia hapa. Kwa hiyo karibu, ukipiga simu kama unataka ushauri, maoni, nasaha ama unataka kuuliza swali, lijikite hapo. Salamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu mamangu.
Haya, asante sana. Bi Samira alikuwa anasema hivi, kwanza mada ya leo imenifurahisha kwa hapa natabasamu tu.
Naam.
Wala nakuunga mkono mwanangu haipo kwamba yani ukiwa mwanamume unafanya kazi ndani watu wanakuona bwege, ukimpenda sana yule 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 yani ulimbukeni wa mapenzi, hiyo ipo.
Alhamdulillah.
Na wanaume wapo aina mbili, wapo unaweza ukawa mwanamke unamfanyia vema vizuri na yeye akajua kama mke wangu ananipenda kwa mapenzi mazuri, lakini wengine, baadhi ya wanaume wengine mimi nishawaona wanatunukiwa zawadi. Mwanamke anaweza kuwa anafanya kazi anatunukiwa zawadi za pesa nyingi, labda tatusaidia, anaenda kwa mke mwingine, wewe anakuona bwege. Sasa baadhi ya wanawake wameshajanjaruka na wao wanaona mimi nisijipotezee muda wangu, namfanyia huyu mwenzangu, nampa vitu vyangu vingi, namuona kama ni mwenzangu, mwisho wa siku anaenda kunichukulia mke mwingine. Nikisema kitu ananitoa. Kwa hiyo si wanaume wote wanaofanyiwa heri hizo wakazishukuru, ni wale wacha Mungu wanaojua.
طيب طيب. لا
Halafu kuna wengine wana sura za Abubakar lakini wana nyoyo za Abu Jahali.
لا إله إلا الله.
Allah, no.
لا إله إلا الله.
Kwa hiyo sisi wanawake tunajijua wenyewe udhaifu wetu, lakini wanaume nao pia wanajijua udhaifu wao.
طيب.
Wako wengine watendee mema yote mpaka wakoshe mpaka miguu walambe, lakini nakwambia unakula kidogo, pili anakwenda kukuchukulia mwenzako, anakwambia hujui, huna akili wewe. Kwa hiyo nikakuongezea mke mwingine. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Piga kwenye mshono.
Kapiga.
Piga kwenye mshono, kagaragaza. Ama katoka na rasti ya juu. Ana hataki tu.
Kapopoa. Anasema kuna watu shekhe wafanyie unaowafanyia lakini hawapo. Salamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam mamangu kutoka Bukoba, karibu Jannat Yasin Majura.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali zenu?
Salama mamangu, karibu.
Kipindi kizuri kwa kweli, mashallah, lakini sasa hivi mapenzi basi yapo. Mapenzi sasa hivi hayapo, ni wachache tu wanaojua dini, lakini wasiojua dini mapenzi hayapo, ni kudanganyana tu. Tumuombe Mungu tu, Mwenyezi Mungu.
Yamekwenda wapi sasa hayo mapenzi mamangu? Hayo mapenzi yamekwenda wapi?
Wawe wake kwa waume, wawe watu tu binadamu, mapenzi hayapo. Yani mnakuwa viongozi, mnafanya kazi wote, lakini unaona unapigwa vita, unafanyaje? Yani mapenzi hayapo, yameisha, ni kwa sababu dini si haijulikani hivyo, lakini mapenzi hayapo. Mtu anakudhihirishia kwamba anakupenda machoni, lakini moyo wako haupo. Muombe Mungu tu, mapenzi hayapo. Na nitaka niulize, najua kwamba Mtume alipenda sana wake zake wote, alikuwa anawapenda wote wake zake, lakini kuna mpenzi ambaye alikuwa anawapenda kati ya wake zake Bi Khadija na Bi Aisha, ni yupi ambaye alikuwa ni wa juu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shukran sana mamangu. Swali zuri sana ambalo tutampa Sheikh.
Nawashukuru sana, nawapendeni sana. Msalimie huyo Sheikh Ahmed Kandauma, mwambie tunampenda sana. Mashallah, Allah amhifadhi,
Allahumma
Allahumma amin.
Allah wahifadhini nyote.
amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa sote. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mamangu anasema mapenzi yenyewe yapo, basi mwanangu, mapenzi hayapo, sio wanawake sio wanaume. Yalikwendaga wapi hatufahamu. Salamu alaikum.
Waalaikum salam, shehe kwema.
Kwema ndugu yangu, unaitwa nani kaka?
Naitwa Saidi Omari Liundi, nipo Songea, mkoa wa Ruvuma.
Saidi kutokea Songea. Karibu hapa, naandika unachokisema. Karibu Saidi.
Shehe, mimi na jambo moja.
Naam.
Kuna mwanamke nilifunga naye ndoa, anaitwa nilifunga naye ndoa ya Kiislamu nikamsilimisha.
Ndoa.
Tukafunga ndoa tuna miaka kama 15 hivi. Baadaye alikuwa ni Mkristo akasilimishwa. Baadaye mwisho wa siku akawa anarudi tena kanisani. Kitendo chake kilikuwa kinaniuma sana, ni kinaniuma. Nikajaribu kumwelekeza hapa na hapa, ikafika stage Swahili, unaona, hadi nikampiga.
Naam.
Akatoka mwezi wa tatu siku ya Idi, baada ya kuswali Idi mwezi wa tatu mwaka huu, akatoka akaenda kwao. Nimezaa nao watoto watatu, Nasma, Husna na Kesha. Akaenda kwao, amekaa kule, tukaenda tukaongea, akasema narudi, hajarudi. Nikamfuata, akamfuata baba wa ndoa. Nikaona kimya, mtoto haki kurudi. Mimi nikaamua tu kumpea Kristi, sina mawasiliano naye, kwani naishi tu na wanangu nini. Basi maisha mengine yaendelee.
Hakuna talaka ambayo umeitoa.
Hajapewa talaka yote, sasa hivi yupo kwake, anatoka mwezi wa tatu, ana miezi kama 7, tuseme anakata mwezi
Na wewe bado unampenda mke wako?
na
Na wewe bado unampenda mke wako?
yangu bado anampenda, hamna, hajapewa talaka yote.
Bas, hakuna shaka, usiwe na tabu. Endelea kutazama Africa TV. Shekhe atatuambia nini tufanye, atatupa picha na atatupa ushauri. Haya, shukran.
Haya.
Shukran. Shekhe, dunia ina mambo hii. Mambo na mambuye Waswahili wanasema. Idrisa, utaniambia tutapokea simu ngapi za watazamaji wangu ili tuweze kumpa fursa sasa shekhe kwa dakika hizi zilizobaki na yeye aweze manake kachapwa sana hapa. Anasema kuna wanaume, hiyo lazima turudishe hiyo. Salamu alaikum.
Halo.
Naam, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani kutokea wapi ndugu yangu katika imani?
Naitwa Hawa Rubinza kutokea Kahama.
Bihawa kutokea Kahama, karibu mamangu.
Ujumbe wa leo ni mzuri, nimeupenda.
Naam.
Yaani kusema kwamba wanaume wote wanao upendo huu mnaousemea kwa kweli ni mtihani.
Manake wanaume wenye mapenzi hayo hawapo.
Ni baadhi lakini sio wote. Ni baadhi, sio kwamba wote wanaume.
Basi sawa, nashukuru kwa simu yako nzuri na kumpongeza shekhe, hii inatupa nguvu na nashukuru kwa maoni yako pia. Shekhe atagusia hilo alolisema.
Sawa.
Asante mamangu Bihawa kutoka Kahama, tunakupenda sana. Haya, tunapokea simu moja ya mwisho kwa maelekezo ya mukhrij la taifa Idrisa Mwaita. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Shekhe, zidisha sauti kidogo, sikusikii vizuri, napata tabu kukusikia, au weke vizuri simu. Unaitwa nani kutokea wapi?
Wa alaikum salamu, habari ya wewe?
Salama ndugu yangu, mambo vipi?
Safi, naitwa Hamisi kutokea Songea.
Hamisi kutokea Songea, karibu ndugu yangu.
Asante. Mimi nilikuwa nataka nichangie kidogo.
Karibu.
Nilikuwa nazungumzia kuhusu kuonesha mapenzi ya kweli kwa wanawake hao.
Naam.
Changamoto kubwa iliyokuwepo kwa hao wakina mama ni kitu kimoja tu. Wao ndio ambao wanaturudisha nyuma sisi kwa kuonesha mapenzi yale ambayo tulikuwa tunaonesha mwanzo kabla ya kuja kuoana.
Okay.
Huwa tunajitahidi kusema huyu ni mke wangu, na yeye anakariri kusema nimeishi muda mrefu, basi anaona tu ni kama wewe ni rafiki yake. Kwa hiyo ukisema umchukulie zawadi sijui nini, umuoneshe hayo mapenzi ya kweli, anaishia kuambia tu leo umeamua kuniletea mimi nyumbani pasipo kuwaletea ndugu zako unaowapelekea kila siku. Kwa hiyo hao wanawake pia nao wana changamoto.
Manake wanaishi kwa mazoea na sisi.
Wanakuwa wamekariri, wanasema tumezoeana sana.
Bas, shukrani sana Hamisi kutokea Songea. Shekhe naye atatuelezea hilo. Nafasi ya mazoea kwenye mapenzi ikoje? Shukrani sana Hamisi.
Haya, asante.
Asante ndugu yangu. Endelea kutazama Africa TV. Aya, Sheikh Kandauma, ulichonitafutia tumekipata.
Naam.
Simu tumezisikia. Kwanza hongera sana kila alopiga Ameappreciate kile ambacho umekizungumza, Allah kuhifadhi.
Alhamdulillah. Kwa sote.
Ummu Bilali mama yetu wa kwanza kabisa anasema wanaume wengine ambao hawana dini, fanya unavyowafanyia, lakini mwisho wa siku na wao wataenda kukuolea mke wa pili.
Na inawezekana pesa yako mwenyewe uliompa akaenda kuongezea mke mwenza.
Ulizungumzia hilo kwa sekunde chache sana Sheikh.
Jambo la kushauri na jambo la kulitengeneza katika hilo, chochote unachokifanya katika maisha ya mke na mume, amini ya kuwa ni ibada kwako. Manake hata kumpa zawadi mumeo ni ibada kwako, na usitarajie malipo kutoka kwake, bali tarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Umemaliza sana mashallah. Haya, mamangu Jannat Yasin Majura amekupongeza kutokea Bukoba.
Allahumma amin.
Amekupongeza sana, lakini swali moja ameuliza gumu. Je, Mtume Muhammad katika wake zake wawili hawa Bi Khadija na Bi Aisha, yupi ambaye alikuwa anampenda sana kuliko mwenzie?
Sallallahu alaihi wasallam. Kiukweli na kiurahisi zaidi, Mtume alikuwa akimpenda sana Khadija bila kupepesa macho.
Bila kupepesa macho.
Kwa sababu gani? Khadija amekufa, Mtume anamuona. Mtume amekufa, Aisha yeye ndo anamuona. Na mwaka ambao Mtume ya Khadija anakufa ulikuwa ni mgumu sana, ndio maana ukaitwa mwaka wa huzuni. Maanake mapenzi ya Mtume kwa Khadija yalikuwa makubwa sana. Na Khadija na habari kubwa brother.
Na ndio maana Mtume hakuoa wake wengine mpaka Bi Khadija baada ya
Chukua hivyo hivyo, jua kwamba huyu alikuwa fundi zaidi.
sawa, nimechukua.
Yaani huyu manake alikuwa na vitu zaidi, ana habari kubwa, hakuongezewa mtu mwingine.
Tutatafuta siku tuje kumzungumzia tu Bi Khadija. Tutaitafuta siku maalum inshallah. Haya, Saidi kutokea Songea anasema yeye alifunga ndoa na mwanamke alikuwa sio Muislamu, baadaye akawa Muislamu, alikaa naye kwenye ndoa miaka 5, lakini akawa anaingia kanisani japo inamuuma. Lakini anasema alienda kwao siku ya Idi, hakurudi tena. Na nikamuuliza swali, umesikia hapa, bado anampenda? Akasema bado anampenda. Afanyeje mshauri huyu kaka?
Moja ya jambo la kumshauri katika hilo, anatakiwa afike kwanza kwenye familia husika ya huyo bibie, lau kama atakuwa na mshenga, lakini pia amtafute hata mwalimu wa dini, yani kiongozi wa dini ambaye ataenda naye kwa lengo la kwenda kuzungumza jambo la msingi la namna gani anainusuru ndoa.
Ikitokea shehe kule upande wa mwanamke wenyewe hawatoi ushirikiano kwa sababu walimtoa binti yao katika Ukristo akamleta kwenye Uislamu, yani ikiwa hapati ushirikiano kwa mwanamke.
Ikiwa hapati ushirikiano kwa mwanamke, sasa hapo maamuzi yatabaki kwake yeye mwenyewe kama mwanaume, kwa sababu inawezekana umefanya yote, lakini mwisho wa siku unaona da, kila nilichokifanya hapa tena akifanya nini hakiwezekani.
Na kiwi.
Hapo sasa maamuzi yatakuwa nayo. Lakini la kuongezea hapo kwenye nukta, ikiwa mume ameingia katika Uislamu au mke ameingia katika Uislamu, basi kabla amjaingia katika suala zima la maisha ya ndoa, utengeneze utaratibu wa hawa walioingia katika Uislamu, walau wapate hata short course, yani hata ya 1 month au mwezi mmoja au miezi miwili au miezi mitatu, walau kuujua Uislamu.
ABCD.
Na ndio maana wengine wasiokuwa sisi wanakuwa na utaratibu wa miezi mitatu kabla hawajaingia watu kwenye jambo. Watu wanapigwa brush kwanza, hii ni nini, ndoa ni nini, maanake Uislamu ni nini, utamjuza pale, utamfahamisha. Ikishamkaa kwenye akili yake, maanake atajua kwenye hichi ninachoenda, maanake naenda katika sehemu sahihi. Sio kwamba ameingia kwa ya jambo la ndoa tu, ameingia kwa maana haya ni maisha, na maisha ambayo yanahitajika kuendelea kila siku.
Shukran sana, Allah kuhifadhi. Bi Hawa kutokea Kahama amesema amependa ujumbe wa leo, lakini wanaume wenyewe wenye mapenzi wa namna hiyo asilimia kubwa hawapo. Wanapatikana wapi hawa Sheikh, wanaume wa hivi?
Kwanza niwaambie nukta ya msingi na ya kuelewa, hakuna mwanaume atakayetoka peponi. Yaani hakuna, wasije wakasema hakuna mwanaume atakayetoka peponi, wala mtu atasema bwana hakuna mwanamke anayetoka peponi, yaani kwamba hakuna aliyokuwa kanyooka moja kwa moja. La, watu wote wana vijikasoro, lakini je, tazama unanufaika vipi kwake huyo? Kwa nini? Kwa sababu utakaposema ya kuwa kwamba huyu wafadhiliki, hawapo wenye mapenzi, jiulize na wewe, je, nawe pia una mapenzi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza katika maelezo, unapoonyesha kidole kumwambia yule, hivi vidole vingine vinakutazama.
Wewe
Kabla hujatoa tongo tongo kwa mwenzio, kwanza anza na wewe.
anza na wewe.
Manake jiulize mwenyewe kwenye nafsi yako, je, huyu niliyokuwa naye, huyu ninamuita mume wangu, au huyu ambaye anataka kunioa, au ninayemtafuta, je, mimi nitampenda? Kama utampenda naye atakupenda.
Shukran sana Sheikh. Swali letu la mwisho, Hamisi kutokea Songea anasema wanawake wao ndio sababu ya kuturudisha sisi nyuma, kwa sababu wanaishi na sisi kimazoea. Mwanzoni utamuita mke wako, lakini baadaye ukimletea zawadi, hata zawadi yenyewe haipi thamani, ya appreciate unachokifanya. Hili nafasi ya mazoea, kwa kumalizia kwa nusu dakika, ina nafasi gani katika kuhakikisha mapenzi yanadumisha ndoa zetu, Sheikh?
Kwanza katika maisha ya mke na mume, mke nimwambie na mume pia nimwambie, maisha ya ndoa hayahitaji mazoea. Usichukulie poa, vijana wanasema mke usichukulie poa ukamuona huyu boya. Never and ever. Hakuna mtu hatari kama mwanaume, lakini pia hakuna mtu hatari kama mwanamke. Yaani kila mmoja acheze kwenye tension yake. Na ndiyo maana Mtume sala salam ametuambia katika ile hadithi, maanake tupende kwa kiasi. Maanake hutokuwa na kumzoea. Mwanaume azoeleki na mwanamke azoeleki. Kwa nini azoeleki? Mume wako anapokuwa ndani na wewe kuwa ni mwenye kubadilika, na yeye pia atakuwa ni mwenye kubadilika.
Kubadilika.
Maanake msiletiane mazoea. Mkileteana mazoea ndio inafikia wakati mke na mume wanakwambia da, tuna miezi mitatu hata kunipiga kibao hajanipiga, yani hata kunigusa nikiwa nimelala anigusi, yani astuki wala haemi, mimi nimelala ni hivyo hivyo tu. We haya mazoea ya hatari, unatengeneza jambo gumu.
Hatari. Hatari kubwa.
Usilete mazoea staili hayo bwana.
Sheikh Kalauwa, mimi kushukuru sana.
Allahumma amin.
Allah kuhifadhi. Imekuwa siku nzuri sana, siku bora, siku tamu, siku adhimu na muhimu, siku ambayo tumetengeneza ndoa nyingi sana hapa kati.
Allahumma amin.
Kuna tiba kubwa umeitoa, inawezekana wewe usitazame kwa jicho hilo kwa sababu ndio kazi yako dawa, lakini sisi ambao tunafanya kazi hii ya kusajihisha na kuwawakilisha hawa ambao wanatazama, tumeona kazi kubwa ambayo umeifanya.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Allah kuhifadhi, akuzidishie kila la kheri. Mimi nakupenda sana kwa ajili ya Allah.
Allahumma amin kwa sote. Na mimi pia nakupenda kwa ajili ya Allah.
Shukran sana mtazamaji, tukushukuru na wewe ambaye tuliokuwa sote tangu matangazo haya yalipoanza mpaka hivi sasa tunaelekea kutamatisha, lakini shukrani kwa timu nzima ya vijana ambao wanahakikisha kazi kubwa wanaifanya.
Asante.
Idrisa Mwaita alitoka hapa jioni kwenye kipindi na Sheikh Abdul Qadir, kulikuwa na live huko Fatawa, mtangazaji akiwa Abubakari Ali amemaliza, amekimbizana hapa. Shamsi Nyamoga yupo hapa, na kesho vijana hawa inshallah tuombee dua, wana safari kubwa sana, wanaondoka kwa ajili ya Ramadhani ishafika tena. Kwa hiyo vijana ndo hivyo wanaanza kupambana kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zimebaki takriban siku kama 98 hivi kama sio 97 kuelekea mwezi mtukufu. Kwa hiyo Africa TV tayari kumekucha. Mimi naitwa Ayubu Mgema, endelea kutazama Africa TV. Kesho ni Ijumaa, na tusisahau kuwahi msikitini, lakini kunukia, lakini na kusikiliza hutuba mbili na kuzifanyia kazi, lakini pia kula biriani ni sunna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alamsiki.